Yes, bwana, kama unakumbuka kuna wakati nilipiga story na mapacha wale kutoka TwinsVision, na leo wako na jambo lao hapa, wamenialika na wako na ishu kubwa kabisa kama unavyosoma kwenye bango nyuma kule ni TwinsVision Festival. So niko na mapacha wengi sana, pesa za kutosha. Napiga nao story hapa, ataniambia kuna nini kimefanya wakusanyike wote hapa, tukio kubwa kabisa. Before sijaanza kuzungumza nao ili tujue kuna ishu gani, kuna pair ya kwanza hiyo hapo. Mnaitwa nani?
Amina. Amina.
Na nani?
Zainab.
Okay, lakini pia nina pair ya pili nyinyi.
Grace.
Na huyu?
Glory.
Nani Doto hapa?
Mimi hapa.
Na wewe?
Kurwa.
Washikaji hapo?
Hassan.
Wewe?
Hussein.
Doto na Kurwa yupi na
Doto mimi hapa. Kurwa mimi.
Okay, hawa sio hii sura ni huyu hapa ya. Of course nipatie.
Hapana.
Ni mmoja huyu. Okay, sawa. Nani Kurwa yupi Doto?
Mimi hapa Kurwa.
Na huyu?
Doto.
Okay, lakini pia na pia nyingine hapa, nyinyi ndio mnaitwaje?
Mimi naitwa Johnson Jackson.
Okay. Lakini pia na nyingine hapa, hawa sikuwaona mara ya kwanza. Okay, majina?
Vanessa. Vones.
Yupi Doto, yupi Kurwa?
Doto mimi, Kurwa.
Wazee kidogo nyuma pia kuna washikaji hapa, majina?
Vivan. Vivan, Vivan. Vikeni.
Doto yupi, yupi Kurwa?
Ah, mi Doto. Kulwa.
Sawa, lakini pia kuna pia nyingine. Sio kidogo mbele hapa, hawa ni wapya. Mara ya kwanza wakuwepo. Jina?
Lia.
Na wewe?
Lina.
Yupi Doto, yupi Kurwa?
Kulwa. Doto. Doto.
Sawa. Kama unavyoona na kuna wageni wanaingia hapo. Sasa nani iko wapi kiongozi wenu yule? Aje tuongee kidogo. Yule sister kwa pia wewe kila siku uko peke yako, mwenzako bado yuko nje anasoma.
Yeah, sure.
Sawa, nataka uniambie sasa nini kimewaleta hapa wote, kuna tukio gani ili jamii ielewe nyinyi mapacha mmeandaa kitu gani siku ya leo?
Okay, kama ulivyosema sisi ni TwinsVision, ni foundation ya mapacha, na kama ulivyoona tumekusanyika mapacha. This is our big day. Tunafanya festival yetu and it actually happens every year, lakini for this year it's the first time. And leo ni 29th of October, tuna TwinsVision Festival. The aim of this festival ni kwamba tunaunganika wote kwa pamoja kama unavyotuona pairs, lakini pia tunachofanya ni kwamba we take chances kwenye this festival kufanya fundraising. Fundraising ni harambee za kukusanya pesa na any kind of contributions ambazo zinatoka kwa wadau wetu walioko nje, kwamba kuhakikisha kwamba zile project na madhumuni tuliyoweka kama TwinsVision yanakamilika for next financial year ambayo itakuwa ni 2022. Yeah, so the kitu kikubwa kilichotuunganisha hapa ni love. Love, na you'll be happy to know kwamba leo hatukuwepo peke yetu, tupo na watu ambao hata sio twins. We're trying to host something ambayo it's not only entertainment, lakini ndio ku bring up our expectations to the best, ambao kikubwa ni fundraising, yeah.
Sawa. Nataka nielewe sasa nijue mtawezaje kupata hizo pesa na mkizipata malengo ni kufanyia vitu gani, au sio?
Okay, it's well known kwamba aim yetu kama TwinsVision ni giving back to the society. Yeah, so fundraising ya leo inapatikana kwa njia mbalimbali. Kutakuwa na activities humo ndani ambazo activities zetu on one way or another itatusaidia ku raise pesa, lakini pia the entrance fee ambayo tume contribute kwa hapa, and I'm glad kwamba mapacha wanaonyesha ushirikiano, wameonekana kwa wingi na watu wengine wameonekana kwa wingi, so mpaka sasa hivi we are doing great. Lakini mwisho wa siku when we do the management na kuhesabu the cash ambayo imepatikana, then we are good to go for our next projects.
Sawa, nataka nielewe sasa ni makundi gani katika jamii mtayagusa, kwa sababu naelewa kuna makundi mengi sana ambayo yana uhitaji. So nyinyi kama TwinsVision ni watu gani mtakwenda kuwagusa huko mtaani?
Okay, that's a good question. Watu ambao mara nyingi tunalenga kuwagusa mitaani ni watu wanaishi katika mazingira magumu. Watu wanaishi katika mazingira magumu ni kundi kubwa sana. So tunalenga watoto yatima, tunalenga wajane, tunalenga vijana na wazee, wote wanaishi katika makundi ya yani watu wanaishi katika mazingira magumu. Lakini pia ukiacha watu wanaishi katika mazingira magumu, sisi tumejikita sana kwenye watoto. Watoto hatumaanishi kwamba young children, lakini tunamaanisha youth. Yeah, so kuanzia kutoka kwa watoto wadogo kuanzia miaka 2 mpaka watoto wa miaka 19 tuko nao mashuleni. Kama watu wanaweza kukumbuka last time tulifanya campaign ya TwinsVision, ya talent ya TwinsVision. So hiyo campaign imetusaidia pia kugusa watu wengi, kugusa shule nyingi na watoto wengi. So far we are doing great.
Okay.
Yeah.
Sawa, katika harakati hizi kuna watu pengine wanawasaidia labda makampuni fulani au mtu binafsi kuweza kupeleka harakati mbele zaidi.
Right now tuko wenyewe kama wenyewe, lakini nashukuru Mungu pia wenyewe kama wenyewe tunajiweza. Lakini hiyo haimaanishi kwamba haturuhusu sponsors. No. So we are ready for anybody ambaye atapenda kazi yetu na pia ana moyo wa ku give back to the society kama ataweza kutusaidia. Kama unakumbuka our last interview with you tulikuwa tuko kwenye shule ya New Generation, right? So yeah, tunaendelea kupata upcoming calls, lakini tunatamani kwamba uamko wa watu uwe mkubwa zaidi. We're receiving sponsors, management kama watu wanataka kutumanage na watu wengine ambao wanaweza kusupport kazi zetu. Lakini right now tuko wenyewe.
So kila mwaka lazima mtafanya tukio kama hili.
Yeah, sure.
Hii ni mara ngapi?
Officially kulaunch paka kwenye media this mara ya kwanza.
Okay.
Yeah.
Sawa, hapa naona watu wengi sana, lakini pia umesema kuna wengine ambao sio pacha. Wote ni wanafunzi au wengine ni washikaji tu mtaani mmewaalika?
Hapana, sio wote wanafunzi. Wengine tu ni washikaji mtaani, lakini I don't mean washikaji peke yake. Humu kuna watu aina mbalimbali. The good thing kwamba sisi hatuko selective. Mtu yote ambaye yuko tayari kutusupport tuko naye bega kwa bega.
Au sio?
Yeah.
Sawa, nimependa mawazo ya ndugu zangu wa mapacha. Lengo ni kusaidia jamii huko mtaani, yatima, kuna watu wengi sana uhitaji. So pengine kwa wadau mbalimbali, naelewa kuna makampuni ambayo pengine yangependa kuchangia katika harakati zenu, una kipi cha kuwaambia ili kuweza kutia nguvu zaidi hata kwa mwakani ili iwe kubwa zaidi ya hii?
Kikubwa nachoambia ni kwamba kuna watu mtaani, duniani wana ideas, wana uwezo mkubwa wa kufanya vitu vikubwa kwa ajili ya jamii ili wote ifike mahali kwamba tufanikiwe. Kwa kikubwa ninachoshauri watu wengine ni kwamba tuwe na moyo wa kusupport watu. Yeah, tuwe na moyo wa kusupport watu. Ikionekana mtu ana idea, ana kitu cha kufanya kama mapacha ya TwinsVision, tunaomba support yao and tuna uhakika kwamba we won't let them down. Yeah, sure.
Sawa. Bwana, njoo mwenye nani, mzee wa bleach hapo na kina James njoni. Na washikaji hapo. Pendeza sana wanangu. Nani amewavalisha? Nani kawavalisha?
Ah, wenyewe wenyewe wenyewe.
Au sio?
Yeah.
Penda pia nywele hizo nini?
Yeah, si ni fashion, ni designer, so vitu kama hivi ni kawaida, unaelewa?
Na wote mwanangu nakula jojo.
Yeah, ni fashion au ni kiki yangu ambayo nakamatia sana wachumba, so ni swaga like that.
Au sio?
Yeah.
James vipi? Nani James hapo? Maana penda pia style ya nywele hiyo.
Yeah, leo tumeamua tutoke tofauti kidogo. Sijua watu wengi huwa wanakariri kwamba Jackson na Joe si ni viongozi mara nyingi vioni. So tunakuwaga official muda mwingi. So sisi tukasema kwenye hili battle la leo acha tu pige vitu fulani hivi kama mnavyoviona hapa kichwani.
Mmekamiana sana leo ndani pia machizi wote kwenye kuvaa mmepania kuumizana, lakini sioni kidani shingoni vipi?
Kwa kweli mimi sipendelei sana kuvaa vitu vingi. Hata hivi nilivyofanya hapa kichwani ni style ya ndugu yangu hapa. Akaniambia lazima tufanye hivi tu.
Angalia kichwani kuna kokoto kama la Lucas Mkenda Mr Nice. Kokoto la kwenda au sio? Mablondi nini?
Yeah.
Na wanangu hapa kama kutoka Kongo.
Yeah, papa.
Hatari sana.
Yeah.
Basi fresh, mimi niwaache mwingie ndani mkafanye tukio lenu au sio? Na Mungu awabariki sana. Mnafanya kitu poa au sio? Pamoja.